Nimewaita hapa kuzungumza kidogo kuhusu zoezi la kununua mahindi. Kutoa taarifa kwa umma kwamba mlisikia bungeni baada ya azimio la bunge kwamba waziri mkuu alitangaza kwenye bunge kwamba serikali imetoa bilioni 50 kwa NFRA kwa ajili ya kununua mahindi ili kupunguza adha kwa wakulima kwa sababu bei ya mahindi imeshuka sana. Sasa nitaka kutoa maelezo kidogo hapa na mkakati ambao upo kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo. Kwanza kwamba sasa hivi tumezalisha mahindi mengi, tunamshukuru Mungu, imekuwa ni baraka, zaidi ya tani milioni 6 ya mahindi, na kwa mwaka huu tuna ziada ya mahindi mara mbili ya ziada ambayo tulikuwa nayo mwaka uliopita. Na hali ilivyo ni kwamba upande wa Zambia nao wamezalisha mahindi vizuri sana. Na Zimbabwe wamezalisha mahindi vizuri sana. Kwa si ajabu ukiona changamoto ya bei iko zaidi upande wa nyanda za juu kusini, hasa mkoa wa Rukwa na mkoa wa Ruvuma, kwa sababu soko nje ya mpaka pale halipo, kwa sababu na upande huu mwingine nao wamezalisha vizuri, umezalisha vizuri sana. Nitoe tahadhari tu kwa sababu ya hali ya hewa inavyokwenda, tunahisi mwakani bei inaweza ikapanda sana. Nchi moja jirani imeshatangaza hali ya ukame, sisi tunamalizia tathmini ya hali ya hewa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo pamoja kwamba bei sasa hivi kwa kweli inaonekana imeenda chini, lakini natumaini kwamba hatutakuwa na haraka ya kuuza sana, na vile vile kila mtu ataweka akiba ya chakula kwa sababu hali ya mvua kama tulivyotahadharishwa ni ya shaka kidogo. Mkoa unaoongoza kwa kulima mahindi hapa nchini sasa hivi ni mkoa wa Ruvuma. Kwa muda mrefu umekuwa ukiongoza, na mkoa wa Rukwa ndio unafuatia kwa kuongoza kwa ulimaji wa mahindi. Na kwa hakika bei ya mahindi ni ndogo zaidi katika mkoa wa Ruvuma ikifuatiwa na mkoa wa Rukwa, lakini mikoa mingine kama Katavi, Songwe bei iko chini. Na bei hii inapokuwa chini, na hasa kwa sababu tija bado haijapanda sana, ni kwamba inakuwa vigumu sana kwa mkulima kuweza kuuza, kupata fedha za kuweza kujikimu na kuweza kuandaa mashamba kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo serikali kwa kuliona hili imeongeza fedha, kwa sababu NFRA walikuwa wameshapata bilioni 14 wamezitumia kununua mahindi, lakini kama mlivyoona ununuzi wa mahindi ulikuwa na changamoto kwa sababu fedha yenyewe ni kidogo. Mtaona kwenye clip nyingine nazunguka, mtu analalamika, anasema kwamba NFRA wananunua mahindi kwa watu wenye mahindi mengi matajiri tu, lakini wengine wanalalamika kwamba NFRA wamesema huwezi kuuza zaidi ya gunia 10. Ukweli ni kwamba NFRA walikuwa wanajaribu sana kununua mahindi kwa wazalishaji wadogo, na wako watu ambao tayari wameshanunua mahindi kwa wakulima ambao wangependa kuuza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ile tension ambayo mlikuwa mnaiona ni matokeo ya hivyo. Sasa NFRA kama waziri mkuu alivyosema, wanapewa bilioni 50 za kununua mahindi na fedha zimeanza kuingia na kazi inaanza. Hizi bilioni 50 ni fedha za serikali, zitalipwa na Wizara ya Fedha. NFRA haifanyi biashara. Kwa hiyo hata bei nitakayotangaza hapa atakayonunulia haiwezi kuwa ni bei ya kukopa hela na kununua mahindi. Kwa hiyo bilioni 50 hizi wamegawa, watanunua mahindi katika mikoa ifuatayo. Ruvuma namba 1 ndio watanunua mahindi mengi zaidi, ikifuatiwa na Rukwa, watanunua Njombe, Songwe, Mbeya, Katavi na Iringa. NFRA ndio maeneo pekee ambayo wataenda kununua mahindi huko. Bei popote watakaponunua mahindi, kilo moja itakuwa shilingi 500. Na nirudie tena, kwa hii shilingi 500 hawawezi kutengeneza faida, hawawezi kukopa hela kununua mahindi haya. Hela hizi zitalipwa na Wizara ya Fedha, kwa sababu ingekuwa shilingi 500 zinaleta faida, wafanyabiashara wangeenda kununua mahindi na kwenda kuyauza. Kwa bei ya 500 tunainunua kwa sababu serikali imeamua kustabilize bei na kuwasaidia wakulima. Na maana yake ni kwamba masharti ya kununua mahindi ya NFRA ni magumu, na nitatamka hapa. Kwanza, watanunua mahindi tu kupitia kwenye AMCOS au vikundi vya wakulima vilivyosajiliwa. Namba 1. AMCOS au vikundi vya wakulima vilivyosajiliwa vinavyofahamika. Pili, mkulima mmoja mmoja Mkulima mdogo ambaye mkulima mmoja hataruhusiwa kuuza zaidi ya gunia 300 au tani 30. Mkulima mmoja hataruhusiwa kuuza zaidi ya tani 300 au magunia 300 au tani 30. Na mwisho tutataka rekodi ya kila mkulima aliyeuza mahindi yake NFRA, jina na namba za simu. Na utaratibu huu wa kununua mahindi utahakikiwa na viongozi wetu. Tutawasiliana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wote wa serikali kuhakikisha kwamba hizi bilioni 50 zinatumika kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo na wakulima mmoja mmoja. Tunajua wako watu waishanunua mahindi kutoka kwa wakulima, wameyakusanya. Sasa tukianza kununua kwa watu ambao wameshakusanya mahindi kutoka kwa wakulima wadogo italeta ugomvi mkubwa sana. Kwa hizi bilioni 50 zinalenga hawa wakulima wadogo na masharti yake ni makubwa, na kila atakayeuza mahindi NFRA tutapata taarifa yake, tutamjua ni nani na tutafanya uhakiki. Na bei ya shilingi 500 kwa kilogramu ni mahali popote ambapo mahindi yatanunuliwa. Kila wilaya katika mikoa hii niliyoitaja kutakuwa na kituo, na hata NFRA wakiwa na mobile centers zikiwafuata wakulima, gharama ya usafiri bado itabebwa na NFRA. Ndio maana kwa fedha hizi NFRA watanunua tani 90,000 tu, si ndio bwana? Kwa sababu baadhi ya fedha nyingine hizo zitatumika kwa ajili ya gharama za usafiri na other logistics. Kwa upande wa Cereals and Other Produce Board, yani bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, wao wamekopa bilioni 50. Wamechukua mkopo wa shilingi bilioni 50. Na taasisi hii haitakiwi kupata hasara. Hii taasisi iliundwa kutokana na taasisi mbili ambazo zilicollapse, zilipata hasara huko mwanzo, Gapex na National Milling Corporation. Hii taasisi haitakiwi kupata hasara, haitafanya kazi kwa faida kubwa, lakini inatakiwa fedha bilioni 50 izirudishe benki pamoja na interest. Kwa hiyo namna yao ya kununua mahindi ni tofauti na NFRA. Kwanza watanunua mahindi Ruvuma, kule watanunua tani 65,000. Alafu watanunua katika mikoa mingine ambayo ni Rukwa, Katavi, Njombe, Songwe, Dodoma na Manyara. Bei ya kununulia ni bei ya sokoni. Wao hawatanunua kwa shilingi 500 kwa kilogramu, kwa sababu haya mahindi lazima wanunue waende wakayauze, na soko kubwa walilonalo sasa hivi liko Kenya. Wametoka Juba sasa hivi kufungua ghala la kupeleka bidhaa kama hizo, na walikuwa Komoro kule kwa ajili ya hivyo hivyo kufungua maghala kwa ajili ya kwenda kuuza. Lazima wanunue bei ambayo wakichukua mahindi hayo watayauza, watarudisha mkopo wa shilingi bilioni 50 pamoja na riba ya benki. Kwa hiyo hawa watanunua katika mikoa hiyo na watanunua kwa mtu yeyote. Wale wafanyabiashara ambao wamekusanya mahindi, wana shehena kubwa ya mahindi, wanaweza wakauza kwa CPB kwa bei ya soko, na soko bei ikipanda na wenyewe watapandisha bei hivyo hivyo, lakini wanapandisha bei kwa kuhakikisha kwamba gharama za kusafirisha mahindi hayo kutoka tuseme Nkasi kupeleka mpaka Mombasa, bado wakifanya vile hawatopata hasara, wataweza kurudisha mkopo na watalipa riba. Kwa hayo ndio mambo ambayo ningependa kusisitiza. Sasa tutawasiliana na viongozi wetu wa mkoa na kuwapa taarifa na mgawanyo wa ununuzi huu, ili na wenyewe watushauri na kutuongoza sehemu za kwenda kununua. Sisi mgawanyo uko tayari kwa kila wilaya, lakini taasisi hizi zikifika kule mkoani zitakaa na viongozi wa mkoa ili kuhakiki mgawanyo kwa wilaya, alafu ndo watakwenda wilayani. Kwa hiyo wakuu wetu wa mikoa watatupa mwongozo vile vile katika hilo, na tunawategemea sana wakuu wa wilaya na viongozi wengine kutusimamia na kutusaidia katika kazi hii.
Wakala wa Hifadhi ya Chakula au NFRA ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo yenye jukumu kuu la kutunza chakula kwa ajili ya majanga yote ambayo yanaweza kujitokeza. Na sisi huwa tunanunua chakula wakati wa ziada kwa ajili ya kuweka akiba hiyo, na wakati wa upungufu wa chakula tunakitoa chakula hizo kwa kuuza kwa bei nafuu au kupeleka chakula bure. Sasa kutokana na changamoto ya mwaka huu kwamba kuna uzalishaji mkubwa na soko liko chini sana, serikali kuu imetoa shilingi bilioni 14 awamu ya kwanza. Kwa hiyo tumenunua mahindi zaidi ya tani 25, na kwa kweli baada ya wakati sisi tunanunua tumeface changamoto kubwa sana kwamba kuna mahindi mengi sana na kila mtu alikuwa na nia ya kutaka kuuza. Kwa hiyo baada ya kilio kikubwa sana cha wananchi, naishukuru serikali kwamba imeliona jukumu hilo kwamba kuna uhitaji wa kuongeza pesa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na hasa Mheshimiwa Rais wetu Samia kwa kutoa bilioni 50. Kwa hiyo katika bilioni 50 hiyo ninaamini kwamba itapunguza kwa kiasi fulani pressure kwa wakulima. Nimebahatika kuzunguka sehemu zote ambazo tulikuwa tunanunua. Ukiangalia kama kule Ileje, kituo cha Isongole, mahindi yamejaa sana pale na wananchi wameweka pale mahindi, wanasema kwamba hawataondoka mpaka serikali inunue mahindi. Nimepita pale Laela, mahindi yamejaa, na nimepita hata kule Sumbawanga, Songea. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba angalau serikali imeweza kusikia kilio cha wananchi kutoa hizo bilioni 50. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, sisi tunaenda kununua nyanda za juu kusini, hasa mikoa ya Songea, mikoa ya Ruvuma, Songwe, Njombe, Katavi pamoja na Rukwa. Na lengo hasa ni kuwasaidia wakulima wale wa kawaida. Ninaposema wa kawaida, maana yake kwamba tumekadiria kwamba mkulima wa kawaida anaweza kawa kati ya gunia the maximum 300. Kwa hiyo ndio hao watu ndio sisi tutawalenga kununua mahindi kwa hao watu, na wengine ambao tutanunua ni hivi wao vyama vya ushirika, kwa maana kwamba AMCOS, SACCOS pamoja na vyama vya wakulima ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo napenda nitoe wito kwa wananchi kwamba wawe patient, watulie, tutanunua mahindi. Na ningependa niombe kwamba wakati wa kununua wapunguze zile vurugu na wajaribu kutulia. Sisi tutajitahidi sana kufuata utaratibu ambao tutauweka tukishirikiana na serikali za mikoa pamoja na wilaya kuhakikisha kwamba wale watu ambao tutanunua kwao tunawafikia, hasa zaidi wananchi wenye kipato cha chini, hasa wakulima. Na sisi tuna vigezo tunavyotumia kununua mahindi. Tutanunua tu mahindi yale ambayo yanakidhi vigezo, kwa sababu sisi tunahifadhi chakula, hatuuzi. Hatuwezi kuhifadhi chakula ambacho ni hakijakidhi vigezo. Kwa hiyo naomba wananchi wazingatie vile vigezo, na sisi tutabezi sana kwenye vigezo. Na vile vile napenda nichukue nafasi kuwashukuru viongozi wote katika ngazi ya mkoa mpaka wilaya kwenye maeneo yale tulionunua, kwani tulishirikiana nao pamoja katika kutatua changamoto zile zilikuwa zinajitokeza. Kwa hiyo changamoto zilizojitokeza zimetupa sisi fursa au fundisho la kuangalia kwamba awamu hii ya pili tutaendeje kununua bila kusababisha changamoto zaidi. Changamoto naamini kabisa zitatokea, lakini hazitakuwa kama nyingi kama zile zilizotokea kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo na nyie wanahabari nawaomba tushirikiane, na panapotokea changamoto tuwasiliane ili tuangalie kwamba tunaweza kutatua vipi.
Kwa ajili ya kufanya biashara na kuleta faida kwa serikali. Hilo ndio jambo muhimu ambalo tumeelekezwa. Tunatafuta masoko katika nchi za nje na tumeshasafiri na kutafuta masoko Kenya, kule Mombasa na Nairobi, lakini pia Tafuta masoko katika nchi ya Sudani ya Kusini na tumefungua ghala kubwa pale Juba zenye uwezo wa kuhifadhi zaidi ya tani 20,000 kwa mara moja. Pia tumekwenda nchi ya Komoro, tumepata masoko makubwa kule ya chakula. Tumekwenda Burundi, tumekwenda Rwanda, na kule kote tumepata masoko makubwa ya chakula. Na kwa hiyo sisi kama taasisi ambayo tulianzishwa kwa ajili ya kufanya biashara kwa niaba ya serikali, tumetafuta fedha kwa njia ya kukopa kutoka kwenye mabenki, na tutakuwa tunanunua chakula na kukisafirisha nje ya nchi ili tuweze kupata, kwanza kabisa tuweze kutoa soko pana kwa mazao ya wakulima wa Tanzania, lakini pia tuweze kuleta fedha za kigeni kwa ajili ya kuimarisha uchumi wetu. Hayo ndio mambo machache ambayo ningeweza kuyaongea, lakini pia tunanunua mazao kwa sababu tuna viwanda vingi. Tuna viwanda vya kusagisha ngano kule Arusha, viwanda vya kusagisha mahindi kule Arusha, tuna viwanda vya kusagisha mahindi Iringa. Hapa Dodoma tuna viwanda viwili, kiwanda cha kusagisha mahindi na kiwanda cha mafuta ya kula ya alizeti. Kule Mwanza tunasemeka kiwanda kikubwa sana cha kukoboa mpunga. Kwa hiyo tunanunua pia mazao haya kama malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu kwa ajili ya kuongeza thamani na kuyauza ndani na nje ya nchi. Hayo ndio machache ambayo ningeweza kuongea. Asanteni sana.
Asante sana. Kuna